Chana na sisi kabisa. Wewe mshenzi, wewe Ghasia, wachana na sisi kabisa. Enda Golden Spot uchukue yule msichana mwenye ulipatia ugonjwa, upeleke hospitali, umtafutie nyumba na umtafutie kazi yenye anaweza fanya. Ulimdanganya akaachana na kazi ya waiter akidhani amepata mbunge mwenye atamsaidia apate kazi bora, apate maisha bora. Ukenda ukamficha kwa broth, ukenda ukamficha kwa lodging karibu wiki 3. By the time unaachana na yeye, unajua umeshalala na mtoto wa mtu, umempatia virusi, ni mgonjwa sahihi kama wewe. Alafu unaita press conference, unataka kutulecture, unatulecture, unatuambia nini? Mshenzi Ghasia, takataka wewe, mchafu, muuaji, mnyang'anyaji, haini asidi, conman. Manyumba za watu zenye tu umenyang'anya watu Kileleshwa, Karen, Runda, hizo hatutaki kuongelelea. Rudishia mpaka bibi ya Dola Kabarry, rudishia bibi ya Dola Kabarry, Koni Kabari, zile pesa zenye ulimnyang'anya. Tapeli wewe, conman, hauna hata aibu. Unaenda kwa bibi ya artist, alikujua kama hauna chochote, ulikuwa unalala kwake kwa sitting room, kwa floor, eh? Anakuonea mpaka huruma. Leo hii unaenda kwa mkono yenye ilikulisha wewe, George Aladwa, unanyang'anya mpaka bibi ya Dola Kabarry pesa zake. Mwanamke mwenye alijituma, amefanya kazi kwa bidii, amepitia kila changamoto tu, ukamkon mpaka pesa zake. Umbwa hii George Aladwa. George Aladwa, enda pale Golden Spot Kilimani, haukufanyia huyo msichana vizuri. Ule msichana ni mtoto rika ya mtoto wako, labda second born wako, if not your third born. Ukachukua mtoto wa mtu mdogo tena ukaenda make sure umemfanyia tu the same thing yenye ulifanyia ule msichana mwenye alikuwa anafanya kwa bar pale Benelux, Greenspan pale Donholm. George Aladwa, hauna adabu. George Aladwa, ulianza vita na Babu Owino, tukawacha juu wewe na Babu Owino wote mlikuwa members of the ODM. Ukakuja ukachukua vita na Sifuna, tukaondokea juu wewe na Sifuna nyinyi wote ni Waluhya. Sasa leo hii unatutishia George Aladwa, kesho asubuhi hapo Chachami, kesho niko Chachami. George Aladwa, wacha kutumia watoto wa Jaluo vibaya. Wacha tu kufikiria kuhusu watoto na vijana wa Jaluo. Saa zile umeona shida, na hiyo shida bado ni shida. Serikali inaumiza Wakikuyu, Wajaluo, Wakalenjin, Wakisii, Waluhya, Wamasai. Sisi wote hii Kenya tumeunganishwa na uongozi mbaya na umaskini na ukosefu wa kazi. Watu wanakufa, mamwili zinafungiwa mochari, wamama wanazaa mamwili watoto na wamama bado wamefungiwa kwa ward mahali kuna wagonjwa wengine, juu hata hiyo SHA yenyu haifanyi kazi. George Aladwa, wewe uoni mahali unaishi? Luos are living in that kaslam hapo karibu na Makongeni. Wajaluo wanaishi kwa blocks. Wajaluo hapo hata kuna shida ya maji, watu wananunua maji na pipe za maji zimepita in different parts of the said area zikienda CBD. Hiyo wewe hauoni. Watoto wa Jaluo hawana kazi, lakini saa zile imefika, vijana wanaenda kutetea haki zao, vijana wanaenda kupigania nchi yao, vijana wanaenda kupigania uongozi bora. George Aladwa, na hiyo tumbo yako kubwa chafu imejaa minyoo na virusi, unatuletea Karen Nyamu mvutaji bangi na umalaya mzee mweupe Esther Passaris, mnakuja kutuambia, mnatuambia nini? George Aladwa, utatoka mbio. Na George Aladwa, wacha nikuambie leo, nakuambia ukweli, George Aladwa, ulisucceed kukuja na President William Ruto Kasarani kwa sababu ya ile heshima tumepatia mbunge wa Kasarani Ronald Karauri. George Aladwa, ulisucceed kuongea Kasarani na hakuna viatu ama mawe ama kijiti ilirushwa. Si ati juu wewe ni Superman, ama si ati juu wewe uko na nguvu, ama si ati juu hatuwezi pigana. Ni ile heshima tumepatia mbunge wetu wa Kasarani Ronald Karauri. George Aladwa, nakuambia next time Ruto akanyage Kasarani, usijaribu. Wewe na huyo Ruto mtatoka mbio. George Aladwa, nakuambia in the next tour ya Nairobi yenye president atafanya Nairobi, make sure umekuja kama umevaa helmet na umeprotect mpaka hiyo tumbo yako juu. George, utakimbia uache matumbo zako chini. Aladwa, utakimbia uache matumbo zako chini. Kesho tunatokea maandamano na kesho tunakuja asubuhi na mapema. Aladwa, acheni kutumia watoto wa Jaluo vibaya.
Mulitumia watoto wa Kibera vibaya. Nyinyi leo hii mnaishi Karen, mnaishi Runda, mabedroom zenyu ziko huko Runda, ziko huko Kileleshwa, ziko huko Kilimani. Lakini wakati wa siasa ndo mnakumbukanga kwamba Kibera ni bedroom. While nyinyi bedroom zenyu ziko Runda na huko Kilimani. Wacheni kutumia watoto wa Jaluo vibaya. Leo mpaka mnachukua hooligans armed with rungus, pangas na visu, mnatuma Kenya High Commission on Human Rights waende wapige wamama, wazazi, wazee wenye walipoteza watoto wao wakati wa maandamano. George Aladwa, mahali imefika, itafika mahali kijana anakukujia kama amebeba sahani, unamwekea pesa anakuambia hataki, unamwekea gari anakuambia hataki, anakuambia nataka kichwa yako. Na George Aladwa, tutaanza na wewe fala. Mkiona mtoto wa maskini mnaona chombo ya kutumiwa. Mkiona mtoto wa maskini mnaona Aladwa huko na bodyguard. Wale watoto unataka kutuma streets hawana bodyguard. Last demonstration mnachukua mpaka watoto wetu, mnaenda mnaonesha duka za Wakikuyu, mtu mpaka anakuja na ile kitu grinder. Mtu anakuja na grinder, anakata kifuli ya duka ya mtu, asifu anakata mlango yake yenyewe, kifunguu imepotea, na wanaiba mali ya watu kwa sababu hawana kazi, kwa sababu wako njaa, kwa sababu wamechoka. Aladwa, tukutane kesho, utakiona cha mtema kuni. Mgonjwa wewe.